Maana yake ni kwamba vigongo 10 vile nilishopata 20,000. Ukija kufanya mahesabu hata mtu wa korosho hanipati, na wala gharama zake hazifanani kama mtu wa korosho. Mimi sipulizii.
Mla mla leo, mla jana kala nini? Muhogo Mtwara ni bora kuliko korosho. Muhogo Mtwara ni bora kuliko korosho. Sio maneno yangu, bali ni maneno ya wananchi wa kata ya Mkunwa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara Vijijini, mkoani hapa.
Mimi inaitwa Ismail Mohamed Kachala, ni mgani jamii kupitia shirika la Care International ambao wao wamenipatia mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mbinu za kutambua magonjwa ya miogo. Hapa nilipo nipo katika shamba au eneo la mwalimu mkuu. Nimekuta kuna shina moja ambalo sasa hivi lina matatizo, ambalo tatizo lake kubwa ambalo ninamshauri kwamba endapo atakuja kuona mazingira haya, namshauri katika mashina yale ang'oe lile shina ili siwe athari katika mashina mengine, ili apate ubora kwamba hii kuna magonjwa na ambayo yanaitwa magonjwa batobato na michirizi ya kahawia, ambayo sasa hivi anawezekana akafuga shina kubwa ndani yake ikawa halina kitu. Sasa anapoona dalili hizi, namshauri kwamba shina hili alitoe lisije likaambukiza pengine. Hii miogo maana yake ni kwamba sasa hivi unapoliona ili hapa jani, unapoliona kuna dalili ya weupe weupe, hili linasababishwa na inzi mweupe. Inzi mweupe anatokana ni kwa sababu ya kuja kusababisha mfano kama hivi hapa, ndipo anapotaga mayai yake hapa, kwamba huyu ni inzi mweupe. Inzi mweupe ambaye anakaa jirani kama lile pale shamba, linawezekana likiwa na magonjwa, basi yale magonjwa huruka pale inzi kuja kuambukiza hapa, na ndiyo dalili hizi ambazo unaziona. Sasa ninawashauri kwa wakulima wenzangu, ili tupate mbegu iliyopo bora ambayo yenye mafanikio na tija. Na sasa hivi wanasema muhogo kwanza, ambayo sasa hivi tija lake ni kubwa sana. Ukija kuangalia hata korosho itarudi nyuma. Sasa ninamshauri kwamba hili shina alitoe lisije likaharibu mazingira mengineyo. Mimi kama mgani jamii ambaye nimepata na mafunzo kupitia shirika la CARE ambalo sasa hivi wananilea jamaa wa MEDA, bado nipo na tuna chama chetu ambacho kipo kinaitwa Chawa ambacho nimepata mafunzo, na tuna chama chetu ambacho kipo huko Masasi ambacho kama mwenyekiti wetu anaitwa bwana mwenyekiti anaitwa Abdalla Swaleh na katibu wake anaitwa Raymond. Wao
Kwa nini unafananisha zao hili la muhogo na korosho na unasema kabisa kwamba korosho inaweza kuja kuwa nyuma zaidi ya zao hili la muhogo?
sawa. Nafikiri kwamba karibuni tulipata elimu ambayo ya kutujulisha kwamba kuna baadhi ya Wachina ambao wamekuja. Miogo hapa mzizi kama ungekuwa hapo tayari hapa unapoungoa huu chini hapo unawezekana ukakuta pana mizizi takriban kama 10 au 15.
Unaweza ukaung'oa tu.
Unaona inafikia hatua kama hivyo hili unaliona. Kutokana na maradhi ambayo nimekuelekeza, unaweza ukaona kama hizi kamba kamba ambazo zilitaka zitiwe muogo, yale matatizo ili kutaka yasitambulikwe hivyo au yasijitokeze, ndo nikamshauri atoe, kwa sababu hapa kuna hasara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, unawezekana 8 mpaka 9. Hii maana yake amepata hasara kwa ile ishara ambayo nimeizungumzia. Sasa na ndio maana nikamshauri hivi, kwa sababu akifikia kupata kilo 2 au 3 muogo tofauti na korosho. Ndugu mtangazaji,
Inauzwaje hiyo?
sawa. Kwa mfano shina kama hili ninauza shilingi 1000, nipate tu kwenda kama ilivyo hii hapa. 1, 2, 3. Napanga fungu moja shilingi 1000. Ekari moja na mashina 4000. Maana yake tayari nitatengeneza milioni 8. Tofauti na korosho. Tuachane na hivyo, nipate milioni 5. Na wakati huo huo huu nchi kama akitumia mbegu bora tunauza mche mmoja shilingi 200. Kama ameshopata mafunzo na kupewa cheti ambacho kinathibitishwa na TOSCI, basi pale yeye anapata zaidi kulikoni mmea. Kwa hiyo hii ni bora sana kuliko korosho.
Mwalimu, naona umeupokea ushauri huu kwa haraka haraka sana.
Ndio.
Imani yako kwa mtaalamu huyu ikoje?
Aisee, kwanza ninashukuru, maana wenyewe wanasema kujifunza hakuishi. Siku zote sisi tumezaliwa na kujifunza. Kwa hiyo hili nitalichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu sasa hivi uchumi ndio huu. Kila tutakachojaribu kukifanya kwa ubora wake, nafikiri mambo yanakuwa mazuri. Siku zote huwa tunalalamika kwamba uchumi uchumi, lakini mambo yenyewe ndio haya. Wataalamu ndio hawa tunao. Kwa hiyo ninashukuru, ninashukuru sana.
Uchumi ndio
Na mzee wangu umekuwa mkazi wa maeneo haya bila shaka kwa muda mrefu na umekuwa mkulima wa zao hili la muhogo. Limewahi kukunufaisha kwa namna moja au nyingine?
sana. Nasomesha kwa niaba ya watoto nani kilimo cha muhogo, nasomesha kwa niaba ya mbegu ya mihogo, na mimi nafurahi sana kwa maulizaji yako unayouliza au kwa jinsi ulivyoelekezwa. Basi hayo ni nafsi yetu sisi sote, hata wakulima wenzangu au wakulima wenzetu itabidi wawe na furaha kwa matangazo ambayo yatapatikana kutoka kwako mheshimiwa.
Mtaalamu, soko la muhogo liko wapi?
Sawa. Soko la muhogo lipo karibuni tu, kuna serikali imeingia mkataba na Wachina. Kwa maelezo ambayo tulikuwa tumepata, tumesisitiziwa na wataalamu wetu. Juzi juzi tu tulifanya research na afisa kilimo wa wilaya, nikaenda nikawaonyesha bondeni hapo eneo kama la ekari 5, kwamba na wale wataalamu wakanikuta, tukaenda tukaelekezana, akasema kwamba bado mpango upo kabambe muda wote na saa yoyote, ili kuanzisha shamba darasa la hekari 5, ili mbegu tutakayepata pale basi tuwasambazie wananchi ili wanufaike kwa swala la muhogo, kwa sababu zifuatazo. Muhogo unahitajika sana. Sasa mkulima mmoja mmoja na ukulima wadogo wadogo, maana yake wale watakusanya tani kubwa sana. Kwa mfano, watakuwa wananunua miogo mibichi kama ulivyo hii, wao watakuja wanainunua. Kwa hiyo mnauziana huko huko shambani. Wewe kama mkulima hutathubutu kujitika mzigo wako kwenda kule, wao watakuja pale pale shambani na kuweza kuchukua. Nyinyi pale mnapeana keshi hapo hapo, na wao wanaondoka na shughuli zao.
Inachukua muda gani mpaka kukomaa?
Sawa. Mfano kwa kiroba ambayo kuna mbegu ambayo inaitwa kiroba ambayo ndio imethibitishwa kwa ubora kwa sababu kukingana na magonjwa yafuatayo kama ambayo nimeyazungumzia mara ya kwanza, magonjwa ya michirizi pamoja na magonjwa ya kahawia. Sasa yale mihogo hii, kulingana na swali lako uliloniuliza, mihogo ile kama kiroba unaanzia kuanzia miezi 6 hadi miezi 9 unapata chakula kwa wastani. Kama ilivyo miezi 6 unaupata muhogo kama huu ninayekuonyesha. Miezi 9 unapita hapa, unakuwa na ubora mkubwa sana, unaongezeka zaidi ya huu hapa, kwa maana kwamba ukitafuta sehemu iliyo bora, sio bora sehemu, unachagua na kuchagua mbegu bora, ukipanda unapata mafanikio. Unaweza ukapata shina moja ukapata mizizi mpaka 17 hadi 20.
Gharama zake zikoje? Kwa sababu baadhi ya mazao wanalalamikia sana wakulima kuhusiana na masuala ya mbolea. Je, mihogo hii hamweki mbolea?
Sawa. Kwa uwanda wa kwetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatutumii mbolea ya aina yoyote. Ni kuchagua sehemu ambayo iliyopo bora. Ukiupanda muhogo kama unavyouona huu, ingawaje hapa alipopanda hapana ubora, lakini umeona mafanikio yake jinsi gani ulivyo. Na hata huu nikimuuliza mwenyewe hujachukua miezi 9
Okay. Kwa hiyo unawakaribisha na wawekezaji wengine ama wakulima katika uwanda wenu huu wa Mtwara?
Ya mimi kama mzalishaji wa mbegu ninawakaribisha ili tuweze kupata maendeleo mazuri na ubora. Na serikali ninashauri kwamba sote ambao tumepata mafunzo kupitia kwenye mashirika, kama ni serikali basi tuone tuna umuhimu mkubwa wa kuweza kutuboresha kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana mafunzo yetu yakawa bado yanadidimia baada ya kutoka shirika, ikawa na sisi hatutambuliki.
Mbali na soko hilo Tarajali, mnauza wapi kwa sasa?
Sawa.
Ama mnatafuna wenyewe?
Sasa hivi tunalo soko tu la ndani. Mfano Bwana Salum anawezekana akaja kwangu mimi, nina shida ya miogo kwa ajili ya chips, ananunua pale sokoni. Tungefika sasa hivi kuna kampuni yake ambayo pale sasa hivi anaichomesha na anauza. Sasa unawezekana nikapata mashina 10 tu akanipatia 15,000 hadi 20. Kwa maana kwamba vigongo hivi ukihesabu 10 tu ameshajaza pale, mimi ninapata. Sasa maana yake ni kwamba vigongo 10 vile Nilishopata 20,000. Ukija kufanya mahesabu hata mtu wa korosho hanipati, na wala gharama zake hazifanani kama mtu wa korosho. Mimi sipulizii, ni kulinda tu na kukingana na magonjwa ambayo yapo, ambayo nimeyaona hapa, ya ambayo mfano kama hivi hapa. Huu ugonjwa kama unauona shambani mwako, huu ugonjwa si mzuri, ndio ambao umesababisha kama hivi nilivyokuonyesha kwamba hamna ubora wa aina yoyote.
Sababu humu unazaliwa mayai,
Maana yake huyu hapa amepata hasara kwa shina hili.
humu unazaliwa mayai.
Kwa shina hili maana yake amepata hasara. Lingekuwa na ubora na mbegu bora, maana yake angepata zaidi ya hivi, angekuta vigongo hivi karibu 10 au 15. Kwa maana kwamba ndio maana nikasema kwamba muhogo ni bora kulikoni korosho.
Muhogo ni bora kulikoni korosho.
Korosho.
Hii ndio kauli mbiu tunayoenda nayo.
Hiyo ndio kauli mbiu yetu.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante. Baada ya kuwatembelea, ambapo kufika eneo hili ni takriban kilomita 17 kutoka katikati ya Mtwara mjini, na hapa ni Mtwara DC. Gordon Kalulunga, Nyikani TV, Mtwara.